Hiyo mpango ya maji, mnajua ya kwamba tuko na hali mbaya sana ya kiangazi, na hii it will not improve, it will get worse with the time because of climate change unless we do certain things. Na ndio hivyo mumesikia tumesema kama serikali tunataka tuungane na wananchi wote wa Kenya tupande miti bilioni 5 kwa miaka 5 ijayo. Kwa hivyo kila mmoja wetu na county government, national government, all other agencies, the private sector na wafanyabiashara wengine wote, sote tutaungana both from the public and the private, tuweze kuchangia kupanda miti ndio mito yetu isikauke na tuanze kupata mvua tena. Mimi nataka niwaulize, zile kazi ambazo tulikuwa tunatafuta kama ile kazi ya kazi mtaani, sasa itakuwa kazi ya mazingira. Wale vijana wote tulikuwa tunaajiri kwa kazi mtaani, sasa tutawaajiri wapande miti. Tuhakikishe ya kwamba tuko na miti ya kutosha. Tumekubaliana ya kwamba CDF tutabadilisha sheria kidogo ndio tuongeze pesa ambayo itatumika kwa CDF, ile ambayo inasaidia na wabunge waweze kupatia vile vikundi ya kina mama, vikundi ya vijana waweze kuzalisha miche ya miti, ndio tuweze kusaidia na kuchangia katika kubadilisha mazingira katika taifa letu la Kenya. Because unless we change our environment, climate change is a reality that we must live with.